Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na mwanadada Kajala Masanja, ameweza kuposti video tofauti tofauti kwenye page yake Instagram na kaandika ujumbe pia. Ameweza kuposti kwanza video ya mtoto wake Paula. Unajua ameshamkumbuka sana Paula mwanae, rafiki yake pia, ni watu ambao na Paula kama kapungua fulani hivi, si masomo na mkuonesha binti wa watu maskini. Yaani mpaka namuonea huruma Paula maskini wa Mungu. Pole sana Paula, ise soma sana. Ndio hivyo, elimu ni ngumu sana kiukweli. Shule ni ngumu, usiombe sana kukutwa na hicho kitu. Na inajulikana hiyo na iko confirmed kabisa, shule ni ngumu sana. Sasa Kajala baadaye tena akaposti video akiwa anakata anacheza hapa. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone aliandika nini pia kwenye page yake ya Instagram baada ya kuposti hizo video akiwa anacheza, akiwa gym, so unajua ni mtu wa gym, akiwa anacheza zake, halafu akaandika ule ujumbe. Kutoka kuangalia video, mwanadada huyu akaja akaandika na akaposti ujumbe mwingine anasema kwamba hivi umewahi kugundua kuwa kuna wengi ambao wanajua uwezo na wema wako ila hawakutaji kabisa. Anasema kwamba hivi umewahi kugundua kuwa kuna watu wengi sana ambao wanajua uwezo wako na wema wako ila hawakutaji kabisa. Na kuna wachache ambao wanajua baadhi ya madhaifu yako na mabaya yako na wanabidii sana ya kuyazungumzia kila siku. Sio kama matokeo yake ni kuwa mabaya yako yanasikika zaidi kuliko mema yako. Unaona hapo nakwambia, unakuta kuna watu ambao wanakuwa wanafahamu mema yako, mazuri yako, lakini hata siku moja hawajawahi kuyataja. Yaani unakuta kuna watu wengi ambao wanafahamu wewe ni mwema, wewe una roho nzuri, lakini sasa huwa hawayataji yale mema yako mazuri kwamba huyu jamaa bana huwa yuko hivi, yuko hivi, ana roho hii na hii na hii. Lakini wenyewe kazi yao ni kuwa tu wakichukua ile maneno, wanakuwa wanachukua ile maneno mabaya ndio yanaanza kuongelewa baada ya kuongelea yale mazuri ambayo ushakuyafanya. Anasema kwamba matokeo yake ni kuwa mabaya yako yanasikika zaidi kuliko mema yako, kwa sababu kuna wachache ambao wanakuwa wanasambaza yale mabaya yako kwamba huyu bana ana roho mbaya sana, huwa anajisikia. Ndio maana nasema kwamba unafanya mema 100 lakini ukija kufanya kosa moja inafutika yale mema yote ambayo ushakuyafanya, unaonekana wewe ni mtu wa ajabu ajabu. Kajala kwa mfano, tukimchukulia mfano, yeye ni mwanamke ambaye mara nyingi alikuwa na skendo yoyote. Kama alikuwa na skendo yoyote, maana yake alikuwa na vitu ambavyo ni vizuri kwenye jamii. Lakini toka tu imeingia ile doa la Kajala mara yani Paula kuanza kutoka na Rayvanny, ikaonekana mzazi ndo amemfundisha hiyo tabia. Ikaonekana Kajala pia ndo chanzo cha yote mtoto kuacha kufeli shule, kufanya nini. Lakini pia alikwenda kwa Harmonize, akataka mwanamke huyu Paula akataka kutembea tena na Harmonize, Harmonize akamtaka na mtoto wake. Ikasemekana kwamba mama ndo waga anafundisha tabia hii, ndio maana hata haoni aibu vitu kama vile kushare simu mwanaume mmoja, unaona. Lakini sio hivyo, kuna mazuri ambayo kuyafanya mengi ila watu wanayasahau, wanachukua yale makosa ambayo yanaonekana na kuanza kuyasambaza. Kwa hapa anasema kwamba halafu kibaya zaidi ni kuwa wale ambao wanakujua hawakuelezei vizuri. Yaani ambao wanakujua vizuri wanashindwa kukuelezea vizuri. Wale ambao hawakujui ndio wanabidii ya kukuelezea yale vitu ambavyo sio ya kweli. Nasema kwamba hivi unajua kuna fursa nyingi au umezikosa kwa sababu ya mtu mmoja aliyekaa kimya na alikuwa kwenye nafasi ya kukutaja wewe kwa kusema vizuri ungepata hiyo nafasi. Sasa kama hivyo unajua kuna watu wanakuchukia kwa sababu kuna mtu alikusema vibaya tena kwa kitu kisichokuwa cha kweli. Sasa kwamba kaenda kusema kwamba yale ambayo tunatamani kufanyiwa basi tuyafanye, yale ambayo tunatakiwa jamani. Hasa kwamba yale ambayo tunatakiwa kufanyiwa nasi tuanze kuwafanyia wengine. Hasa kwamba give the you shall receive. Jamani, hiki ni Kiingereza. Give the you shall receive.
Mwaka 2022 panda mbegu ya kutaja leo ili nawe utajwe kesho. Nasema alafu ilikuwa ndo ujumbe wake unamalizika hivyo. Nimeupenda sana kwa kweli ujumbe, nitakurudia tena kwa sababu kwamba hivi umewahi kugundua kuwa kuna wengi ambao wanajua uwezo wako na wema wako ila hawakutaji kabisa, na kuna wachache ambao wanajua baadhi ya madhaifu yako na mabaya yako, wanabidii sana ya kuyazungumzia. Matokeo yake ni kuwa mabaya yako yanasikika zaidi kuliko mema yako. Halafu kibaya zaidi ni kuwa wale ambao wanakujua vizuri hawakuelezei vizuri kabisa, na wale ambao hawakujui wanabidii ya kukuelezea vibaya. Nasema hivi, unajua kuna fursa nyingi umezikosa kwa sababu kuna mtu alikaa kimya na alikuwa kwenye nafasi ya kukutaja na kukusemea vizuri. Hivyo unajua kuna watu wanakuchukia kwa sababu kuna mtu alikusema vibaya tena kwa kitu kisichokuwa cha ukweli. Na yale ambayo tunatamani kufanyiwa basi nasi tuanze kuwafanyia wenzetu, ili tusije, yani unamfanyia mwenzako kizuri na kesho utakuja kufanya kizuri pia. Mwaka 2022 panda mbegu ya kutaja panda mbegu ya kutaja leo ili nawe kesho utajwe. Hivyo tu. Kajala akamaliza ujumbe wake, ujumbe mzuri, akawa amefunga kurasa. Nimeupenda sana ujumbe, unafundisha. Kwa hiyo kama unataka watu wakusemee vizuri, pia wewe jifunze kuwasemea wenzako vizuri. Sio unataka kusemewa vizuri wewe wakati wewe ndio chanzo cha kuwa unasemea wenzako vibaya. Huyu ana tabia hii, huyu ni mdangaji, huyu ni wewe mwenyewe unalia, jamani mbona hivi mnasema vibaya? Anza kusema wenzako vizuri na wewe watakusemea vizuri. Huyo ni Kajala Masanja na jumbe yake hiyo moja nzuri sana ambayo nimeipenda, inafunza, sio inafunza, imeoza, inatoa funzo. Inatoa funzo. Kwa hiyo nimejifunza pia kwamba inatakiwa wewe ukitaka na wewe usemwe vizuri one day, basi wewe pia jifunze kuwa unawasemea wenzako vizuri ili uje siku moja na wewe ukifika sehemu ukute sifa zako nzuri, sio sifa zako mbaya. Sasa yaani unajua sifa mbaya zinasambaa sana kuliko nzuri. Yaani unakuta unakosa moja dogo sana, lakini mtu anavyoliongelea na kulikuza, yani kama vile umefanya kosa kubwa sana kivile. Unajua umefanya kosa ambalo kikweli halielezeki. Ndio hivyo maisha yalivyo. Kajala anakuambia kwamba hivi sometimes unaweza kukosa fursa, ukakosa nafasi ya kazi fulani kwa sababu kuna watu walikusemelea vibaya. Kuna watu walikaa wakaanza kuongelea vibaya, ukajikuta unaharibikiwa hivyo. Ndio maisha yalivyo kwa sasa hivi. Na mimi sio msemaji sana, wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndio mara ya kwanza umeacha channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwenye channel na kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Lakini usisahau kulike na comment na kusubscribe. Unagusa neno lililoandikwa subscribe, ikitokea alama ya kengele hapo unagusa mara moja, unakuwa umejihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.